Waislamu mbalimbali walikaa na wakaweza kutushauri mimi na baadhi ya viongozi wenzangu, na alhamdulillah tukakubaliana kwamba kuna haja ya kuweza kutafuta eneo kwa ajili ya kutengeneza markaz.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie maneno nitakayoongea ni sahihi, ni yanatoka kwenye mdomo wangu, sio kwa kulazimishwa. Mimi naitwa Shaibu Hassani Mbeweka, mmiliki wa eneo hili ambaye nimekabidhi kwa ajili ya kujenga msikiti Waislamu wenzangu kwa ridhaa na sijalazimishwa na mtu yoyote yule. Kwa hiyo isitokee baadaye mtu akaja kuleta mushkili hapa kwamba hili eneo la kwangu, mimi ndiyo mmiliki rasmi wa eneo hili. Nimeamua kulitoa kuwapa Waislamu wenzangu wajenge msikiti kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa familia yangu yote tumekaa ridhaa kwa kukabidhi hili eneo lifanyiwe ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nakuomba ujalie eneo hili Waislamu wote wamiminike hapa waendelee na ibada kama kawaida ya eneo lingine ambaye limeshatayarika tayari kwa kuabudu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, mpaka nafikia hatua hiyo, nasema inshallah nimeshakabidhi rasmi kwa Waislamu na wanaanza kufanya kazi ya kuandaa ile eneo kwa ajili ya kuanza ibada. Inshallah Mwenyezi Mungu jalia dua yangu hii uipokee. Mpaka hapo nafikia tamati, nasema inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu katika imani, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kukusanyika katika eneo hili kwa mara hii ya kwanza kwa ajili ya zoezi zima la usafishaji wa kutengeneza au kuandaa markaz al-Islamia. Markazi hii baada ya kukaa shura, baada ya kupata matatizo makubwa sana kuhusiana na jambo zima la kufanya ibada, Waislamu mbalimbali walikaa na wakaweza kutushauri mimi na baadhi ya viongozi wenzangu, na alhamdulillah tukakubaliana kwamba kuna haja ya kuweza kutafuta eneo kwa ajili ya kutengeneza markaz, na inshallah markazi yetu tukakubaliana kwamba itaitwa Markaz Darul Ulum, na msikiti tutakaokuwa tumeujenga hapa utaitwa Masjidu Al-Faruq. Kwa hiyo Darul Ulum ndiyo tunategemea kuwa taasisi yetu, na kwa maana hiyo, kwa sababu ndani ya jamii elimu ni jambo la msingi na imekosekana, kwa hiyo tumekusudia na tunamwomba Allah aijalie markazi yetu kuwa kweli ni Darul Ulum, kwamba ni jumba au ni senta itakayokuwa inatoa taaluma ya Kiislamu kwa ajili ya manufaa ya vijana wa Kiislamu na taifa kwa ujumla. Kwa hivyo alhamdulillah, kama mlivyokuwa mmesikia maneno ya mmiliki wa eneo hili ambalo tunalisafisha kama ambavyo linavyoonekana, alhamdulillah, haya ni maneno ambayo ameyatamka mzee kwa mapenzi yake kupitia kikao walichokaa pamoja na familia yake. Kwa hivyo alhamdulillah, leo hii tunasema kwamba eneo hili tumekabidhiwa, na alhamdulillah iwe ni uthibitisho kwa Waislamu na iwe ni hoja kwa yule yoyote ambaye atakayekuwa anataka kuja kuleta vipingamizi kwa ajili ya kuweza kurudisha nyuma Uislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kheri kwenye familia hii, na tunawaomba Waislamu katika maeneo haya na maeneo mengine tuweze kuungana kwa ajili ya kuweza kuijenga markazi hii na inshallah kuweza kushirikiana katika kuipeleka mbele dini yetu. Inshallah, mimi ninaizungumza naitwa Ustadhi Miraji Khamisi Mcha, na nikiwa na viongozi, baadhi ya viongozi wenzangu wa muda hapa. Ninaye Sheikh Saidi Kilambwanda ambaye yeye anaiti kuwa kama ni naibul mudiru wa markazi hii. Basi inshallah na yeye atazungumza neno moja fupi ili tuendelee na jambo la usafishaji inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu subhanahu wa ta'ala wa bi ni'matihi tatimu salihati. Watukufu Waislamu, kama mlivyosikia kwamba sisi ni waumini wa markazi hii ambayo itatambulika kwa jina Darul Ulumi, na katika msikiti ambao utajulikana kama ni Masjidil Faruq, masjidi ambayo itakuwa inatofautisha mambo, yani kufarikisha kati ya baini ya haki na batil, yale ambayo yasiyojulikana kwa ukweli wake yatadhihirika inshallah, kwa lengo la kufikisha elimu iliyokuwa sahihi katika umma, ili tuweze kujenga jamii iliyokuwa bora. Kwa hiyo kama walivyosema mudhiri wangu na waliotangulia kuzungumza, tunajaribu kutengeneza jamii iliyokuwa bora katika eneo hili. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na uwezo uliokuwa bora na uliokuwa sahihi. Wala minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله.